Allahi wabarakatuh. Ni kitu cha kuzingatia sana kwa binadamu, kwa sababu ukienda katika upande wa pili ili jambo linaelezea, na upande wa Kiislamu ni jambo ambalo liliowekea taukidi. Kivipi? Kuna kitu kinaitwa kupatwa kwa mwezi na kupatwa kwa jua. Hii ni hali ambayo inatutokea hivi sasa, na tukiangalia hapa juzi juzi ni jambo ambalo lililotokea. Kwani jambo hili linakuwa lina maana gani katika upande wa Bible pamoja na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kusudia katika Qur'ani al-Karim. Kwanza kabisa tukianza katika upande wa Kiislamu, imekuja riwaya na hadithi iliyokuwa sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kupatwa kwa mwezi au kupata kwa jua sio labda mtu amekufa au kuzaliwa kwa mtu, sio kwa labda kufa kwa mtu au kuzaliwa kwa mtu ndio hii hali inatokea. Hapana, isipokuwa hii ni katika alama za Allah tabaraka wa taala kuwaonya binadamu wapate kurejea kwake kwa Allah tabaraka wa taala. Ni katika ishara za kuonyesha kwamba tuzinduke, tuzinduke kwa sababu dunia muda wote na wakati wote ni yenye kuisha. Na kisa tu kwa ufupi, ili tuje katika upande wa Bible kuhusiana na jambo hili wanalizungumziaje. Kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefiwa na mwanawe Ibrahim, watu walikuwa wanasema unaona, kwa sababu mtoto wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amekufa na ndio maana kumepatwa na jua. Sasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akaeleza jambo hili sio kwa sababu ya kufa mwanawe, isipokuwa hii ni katika onyo Allah tabaraka wa taala kuwaonya binadamu wapate kuzinduka, ni katika alama pia min alamati, katika alama za yaumul qiyama, siku ya Kiyama. Lakini tukija katika upande wa Wakristo, ukienda kusoma Amosi 8 mstari wa 9 tunaambiwa kwamba ni katika manabii, ujumbe wa nabii kuwazindua watu kuhusiana na kwamba pia kuwaonya binadamu. Ni ujumbe wa nabii kuambia watu katika kuwaonya binadamu. Hivyo basi tukiangalia katika Qur'ani ni jambo ambalo, au katika upande wa Uislamu ni jambo ambalo linaendana na katika upande wa Wakristo na Wakristo inaendana katika upande wa Uislamu. Kikubwa ni Mungu anatuzindua tupate kuzinduka na tuwe tunatekeleza ibada. Sasa endapo litatokea jambo hili katika upande wa Wakristo pamoja na Waislamu, kitu gani ambacho tunatakiwa tukifanye? Tuje kwanza katika upande wa Waislamu, kwa sababu mimi mwenyewe Muislamu, basi natakiwa kwanza
Tuende katika upande wa Uislamu. Ukija katika
Endapo itatokea hii hali, basi inatakiwa watu turejee kwa Allah tabaraka wa taala kutekeleza swala kwa wingi, tuswali. Alafu pia baada ya kumaliza kuswali, tunachotakiwa sisi kukifanya ni kumwomba Allah tabaraka wa taala kwa kufanya adhkari mbalimbali, kwani tumekuja au hii ni alama katika kuzinduliwa, tupate kuzinduka. Pia katika upande wa Kristo ndio hivyo hivyo, endapo itatokea hii alama, acha kusema hii kuwafuatisha Waislamu sijui nini. Maana watu wengi sasa hivi Wakristo wengi huwa watekelezi ibada zile ambazo zilizokuja katika Bible, kwa sababu unakuta zile ibada hasa ni kama vile ambavyo inavyoeleza Uislamu. Azinduka na urudi kwa Mola wako ili upate kufanikiwa katika maisha.